Si ile kufanya ile nataka kutafuta kama kikohozi ni nitoe, nilikuwa naona spots za damu yani.
Eh. Eh.
Sasa hiyo ndio time nilijua kuna issue hapa eh.
Ehe. Ni serious. Mhm.
Nasema tu waniombea yani kwanza, kwa sababu unajua inani affect psychologically.
Mhm.
Unajua ile mara leo niko na sauti, kesho siwezi ongea, inanisumbua sana kwa sababu huwezi taka ati hivyo ndio uliachaga mziki.
Hiyo mara Mm. Mm.
Unajua mimi napataga simu mingi yani, mtu anakupigia simu unamwambia niko na project mingi, mtu anakutukana.
Mm. Ushafikiria kufanya kazi na Nyash kwa sababu he's doing well ni msanii ambaye anakubalika na watu wengi. Wewe ushafikiria kufanya naye kazi?
Ile kukua najua ni mkali na respect art yake,
Mm. Mm.
but
Ushapata mchumba wa kutuliza sasa hivi?
wacha niseme saizi nakumbuka nilikuwa ni wacha tuseme
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
Okay, kama kawaida mzazi Willy Tuva hapa, tu katika mandhari moja nzuri sana hapa na ndugu yangu Mejja.
yeah,
Habari za muda, it's been a while. 2023 ndio hii hapa. Wasemaje, imekuwaje kwako?
ndio hii. Manze imeanza na changamoto yani, kwa sababu usually by now nakuwaga nimesha release my music na nini, so hata najua watu wengi wanashikwa na shanga mbona nimenyamaza hivyo.
Kivipi? Mm.
Hata nilikuwa nacheki watu wametengeneza kama meme fulani ati Mejja aliibiwa tumbler. Ndio hata hiyo muziki niliona ati Mejja aliibiwa
Watu wanaongea, wanajiuliza, watu wanajiuliza what's happening? Mejja amepotelea wapi?
but pole nikizima za mate nasikia nini
Oh, hiyo changamoto. Aha. Aha, pole pole sana, pole sana.
But anyway niko na issue na throat yangu.
Mhm. Issue gani hasa? Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi ulikuwa Australia, ilikuwa ni Australia ambapo aha.
So venye sauti ilipotea hiyo time, unajua kama kawaida nilikuwa na homa hiyo time na singeweza pata dawa kwa sababu Australia si kama Kenya tunaweza access dawa kama vile siwenda tu kwa chemist tunapata, ni process.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Na sikuwa nakaa city moja sana, nilikuwa na perform asubuhi nimetoka hivyo nimetoka.
Mm. Mm.
So mimi hiyo time sikufikiria sana, si nilikuwa nasema tu hii ni homa nini kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
Sasa venye nilirudi nilikuwa nasikia hiyo uchungu ilikuwa inakuja inapotea.
Mhm.
Sasa ile dawa ni, ile venye nilikuja ile dawa ni, kama Mkenya wa kawaida, si mimi nilienda kwa chemist kama Mkenya wa kawaida tu, nikaambia mtu wa chemist nasikia hiyo over the counter.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Yeah. Over the counter. Koo inawasha.
Hata by then nakumbuka mtu wa chemist aliniambia AC yako umechange ile kichungi ya AC.
Eh.
Nikasema by the way inaweza, yani ali make sense venye aliniambia.
Eh. Eh.
So mimi nikachukua nini dawa ile alinipea.
Mhm.
Ni ukweli nikitumia dawa yake nitapona, lakini sisema nitapona sana, maybe nitaenda kama siku tatu hivi nikipigwa na baridi na inakaa inarudi, lakini watu tuseme tu nilikuwa napuuza.
Mm. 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 Aha.
So venye ilifika tumeingia hii mwaka nikaanza kusikia ile uchungu but bado napuuza tu.
Aha. Kwenye koo. Mhm.
But sasa nikibrush meno hivi nikaanza kuona na nikifanya ile unajua ni kama unasikia,
Mhm. Kusafisha koo. Eh.
unaona kama umeingia nyumba iko na vumbi,
Yeah. Eh.
hiyo ukibreathe unasikia kama unasikia vumbi.
Eh. Eh.
Sasa ile kufanya ile nataka kutafuta kama kikohozi ni nitoe, nilikuwa naona spots za damu yani.
Eh. Eh. Aha.
Sasa hiyo ndio time nilijua kuna issue hapa eh.
Ni serious. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa hapo ndo nilienda hospitali, hata ndo nilijua daktari wa throat ENT.
Mhm. Aha.
Unajua mimi sikuwa najua kitu kama hiyo.
Huko unajua vitu kama hivyo. Eh. Aha. Mm.
So nikaenda pale hospitali fulani iko hapo Avenue, inaitwa Avenue, iko hapo Parklands yani, nikaingizwa vitu zingine hapo kwa throat, wanaangalia ndani.
Mm. Mm. Mm.
So yenyewe throat yangu tu tuseme iko poa.
Mhm.
Kwa sababu wanakuonyesha vile inafaa kukaa na nini
Mhm. So, na vile iko sahii.
na vile iko.
So sahizi situation iko vipi yani?
Si at least si unaona, at least unaweza nisikia.
Daktari Mhm.
Basa shida ni nikirecord lazima nipige ile niimbe ile niende high pitch.
Mm. Yes.
Sasa nikienda high pitch na sound ina crack, ina sound kama sio niweza explain aje.
Ni kama una kikohozi kimekubana, sauti haitoki.
Inakaa sound kama mimi.
Mm.
Sasa ikabidi nimeambiwa nikae 1 month bila kutumia sauti na nini.
Eh.
Manze, so Also yani voice rest, yani nisiongee sana, nisiperform.
Ukaamua unyamaze for one month. Aha. Aha.
Alafu naenda kitu inaitwa sijui voice hygiene therapy, kitu kama hiyo.
Aha.
So naenda therapy ya kuangaliwa throat.
Aha. Okay. So issue amekwambia nini? Imesababishwa na nini? Kwa sababu kila nini lazima kuna sababu.
So Tuva, mimi mwenyewe personally napenda, sipendi kunywa maji, sitakudanganya.
Mhm. Eh, maji ya zile dawa, maji, pombe ama maji ya kunywa.
Inamaanisha maji yani H2O. Maji, sipendi kunywa maji. Tangu zamani nimekuwa na shida ya kunywa maji yani.
Mhm.
Nimejaribu kuweka sijui mandimu, sijui nini yani, but lakini mi na maji hatusikizani.
Mm. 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 Mhm.
Then napenda sana kitu sukari yani.
Mhm.
Yani mi napenda, unajua kama kunywa soda, yani mi napenda sugar
Vitu sweet yani. Eh. Lakini maji hauko unapenda.
Sasa napenda sugar sana na nini, maji nao sikunywi.
Aha. Aha. So amekwambia tatizo ni nini? Yaani hiyo ndio imesababisha kwamba
So na niko na hapo niko na acidity iko juu.
Aha.
So nimekatazwa kukula vitu kama ndimu, hata mananasi, niliandikiwa mananasi, oranges, vitu mob, ni list kubwa yani nikwambia tu.
Aha. Aha. Mm. Vitu kama pombe labda.
Pombe pia ingawa kuandika, lakini of course najua pia ni noma.
Mhm. Aha.
Na pia nikaambiwa niache itogo nini, pia moshi yani.
Aha. So huwezi vuta, huwezi kwa sehemu ambayo ina moshi.
For now nafaa niachane nayo ndio at least irudi poa.
Okay, so ndio daktari amekwambia ufanye hivyo. Unatii kweli, umeacha hizo vitu?
Natii kwa sababu ndio sasa sauti ndio kazi yangu najua.
Mm. Mm. Mm.
Ni kama DJ aumie mikono, aambiwe usitumie mikono, unajua haezi DJ bila mikono.
Kweli. Yeah. Sasa hii inamaanisha kwamba umeambiwa ujipatie rest ya sauti, lakini nimeona kwamba umekuwa na shows.
Yeah.
How do you inamaanisha kwamba unakiuka ama unafanya?
But by the way nilijaribu sana hii show tulifanya, nilijaribu kuicancel.
Mhm. Mm.
Kukakuwa like for the unajaribu unataka kucancel sana.
Show ya Nanyuki.
Lakini inakuwa oh yaani nikaamua tu kuifanya, tuseme tu nisiseme mengi. But nilijua nikifanya itanirudisha nyuma.
Aha.
Yeah.
So saizi how do you feel baada ya kwamba ume perform na sauti yako umeistrain?
Vile nasikia niyo nikimeza mate nasikia nini na siwezi kama sisi nimekuja na producer hapa, siwezi record na high pitch.
Mm. Mm. Kwa hivyo sasa, okay, mtu yote ambaye ni shabiki yako anajiuliza kama umeambiwa uchukue rest ya sauti hii, inamaanisha kwamba watakuwa na kiu ya kupata mziki wako. How does this affect your production, your creativity? Kwa sababu sometime inabidi urekodi ngoma ambazo ziko na zimechangamka na high pitch na vitu kama hivyo.
So kitu nilikuwa nataka kujua, nataka sasa nilikuwa nauliza daktari, nilikuwa nataka juu saa vile na feel ni kama hiyo high pitch yangu imechange.
Mm. Mm.
So nataka kujua kama hiyo maybe nitakuwa voice yangu ama nasema sijui, unajua kwa sababu maybe niko impatient, unaona, kwa sababu kusema ukweli sisikiki ikibadilika na hiyo uchungu.
Mhm. Mm. Yeah. Ah. So katika muda ambao umekuja hapa umesema kwamba umekuja kurekodi, right? Umekuja hapa tuko by the way ni Nanyuki, sehemu ambayo inajulikana kama Mayani.
Mayani.
Ni sehemu tulivu tu ambayo amekuja. So how do you record ukiwa katika situation kama hiyo?
So jana kabla ni perform sauti yangu ilikuwa afadhali juu nilikuwa nimechukua, yaani nilikuwa nimekaa long bila kutumia sauti.
Mhm. Mhm.
But naweza record mziki iko na low pitch, sijui naweza semaje.
Mhm. Mhm.
Unaona kama Kanairo karibu, karibu Kanairo karibu.
Yeah. Ah.
But siwezi piga kama tuseme kama ngoma kama Bablas ama siku hizi ni kubad ile lazima ni siku hizi.
Aha. Siku hizi ni kubwa.
Sasa hapo ndio ina crack.
Yeah. Aha. Kwa hivyo hali hii unafikiri itakuwa hivyo ndio itakuwa sasa the new Mejja, kwamba sasa hivi Mejja tumtegemee kwamba atakuwa naimba hizo ngoma ambazo zimetulia ama is
Of course unajua sasa ina ku limit kwa sababu kama ile mziki niko nataka kutoa iko na high pitch. Unajua mimi ni mtu wa mastori na nini.
mhm. Mm.
So naomba tu nikuwe poa.
Mhm. Okay. Bila shaka mashabiki zako wana kiu ya kuweza kujua what's next now that the situation iko hivi. Unaweza kumwambiaje msikilizaji, mtazamaji, mtu ambaye anakufuatilia anasubiri kusikia kutoka kwako, kwa sababu kiukweli wamesubiri. Unamwambiaje?
Nasema tu waniombea yani kwanza, kwa sababu unajua Inani affect psychologically.
Mhm.
Unajua ile, unajua muziki napenda ngoma ndio kila kitu. So hiyo mara leo niko na sauti, kesho siwezi ongea, inanisumbua sana kwa sababu huwezi taka hivyo ndio uliachaga muziki, unajua.
Ah, kweli.
So naomba tu watu waniombee, yani sile unapiga prayer yako nikumbuke. Na pia naweza ambia wasee kama uko na shida ya kunywa maji, jo ng'ang'ana, kunywa maji, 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 maji na yani na unajua kitu fani si ati naweza sema pia ingine pia ni kujitakia juu nimeishi nikiambiwa kunywa maji, kunywa maji, sisikii. So sema manze ni muhimu kunywa maji, kupunguza sukari. Vitu ziko na sukari yani, manze usijipate kwa situation kama hizi.
Okay. Wewe ni mtu wa Tumblr. Naona Tumblr hii leo content ni nini?
Iko na itogo nini? Ni iko na asali, magarlic. Hata ndio hii hapa.
Asante. Sio, hakuna machupa ya mambo mengine ya ajabu ajabu.
Hapana, hapana.
Okay, tulikuwa na Jay Melody kwenye Mambo Mseto na alikusifia sana Jay Melody. Pia na Nyuki imepanda naye jukwaa. Na one of the things ambayo alisema kwenye Mambo Mseto ni kwamba amekutafuta ili muweze yani mmeongea.
Yeah.
Labda katika muda ambao mlikuwa nayo mmefikiria labda kufanya chochote na
Tulirecord jana. Uzuri sana unajua yeye anaimba ni okay, sitaki kutoa siri sana lakini muziki yenyewe ni melodia.
Okay. Tulivu.
Na sasa ni kama nilikuwa nimemwambia sauti yangu itakuwa hapo, ni kama tu Mwenyezi Mungu alifanya ka.
Ah,
Alafu naye Chrome alikuwa na alitengeneza hiyo beat ya sema tu vitu ziliingiana vizuri, so ilikuwa kwa hiyo penye naongea na wewe.
tulivu. Ah, okay.
Iliko hiyo range naweza ipiga poa.
Aha. So ni wimbo wako ama ni wimbo wake?
Kulingana na vile tumeifanya inakaa ni kama okay, wacha niseme kwa sababu hatuja decide, lakini wacha tuseme nimepiga verse mbili hapo.
Aha. Okay. Yeye ndo alikutafuta ama wewe ndo ulimtafuta?
Ni alinitafuta, lakini pia si ati sipendi kusema nani tafuta mwingine, sikai ni kama maybe na ni mkali. Unajua kwa sababu hata chorus yenyewe na bridge alitengeneza like very fast.
Very fast. Aha. Watu wengi sana wanatamani kufanya kazi na wewe. So many artists, najua ushakutana na wasanii wakubwa, chipukizi. What does it take kufanya collaboration na Mejja? Mtu akitaka kufanya collaboration na Mejja.
Kukuwa patient yani, kwa sababu mimi napata simu mingi yani, mtu anakupigia simu unamwambia niko na project mingi, mtu anakutukana. Unajua kuna watu wako impatient. Juu mtu anataka akikupigia simu akitaka muziki saini sahi. Basi unajua before mtu akupigie simu si already uko na project zingine.
Yes.
Alafu sasa kitu kama hii ya sauti watu wengi hawakuwa mtu alikuwa anajua, na pia sipendi kusema vitu ati kutafuta masympathy na nini, unaona sile tu ni una so unakuta maybe kwa simu sitakuambia ati sauti ninapitia, nitakwambia tu we ngoja tu.
Yeah.
Hata by the way, hata nipo kuna msi one of the hao watu wametoka juzi juzi wameshika mtu alinitumia tufanye collab. Sile nikamwambia nipe time kidogo tu, nilikuwa unajua mimi nilikuwa nafikiri maybe nitapona next week, next week. Sasa ni kama jana juzi nikamwambia unajua sina sauti. Akaniambia sasa tufanye.
Ah?
Aki. Ati sasa tufanye. So unajua sasa mtu akikuongelesha hivyo unashindwa.
Oh, yeye ndo anahitaji nini lakini anakuambia nani huyo?
So unakuta watu wengine yani mtu hana utu. Yaani anataka tu unajua sitaki kunileta noma kwa mtu yoyote, but those are the things mimi hupatana nazo. Yaani mtu hawezi jua kenye huwezi jua kenye mtu mwingine anapitia.
Ah. Okay.
Kwa sababu unaona kama umenyamaza ni vile utasema kenye unapitia.
Aha.
Sasa zingine mtu akikwambia tu niamini tu, yani tu nipe tu time.
Aha.
Maybe nangoja kupona, maybe kuna kitu imetendeka kwa familia, maybe niko na project mingi, but imaanisha ati mwenyewe nimeshika simu, unajua.
Okay. We mwenyewe labda kwa ili ufanye collab unalipisha ama
Sijawahi lipisha mpaka wa leo tu. Sijawahi lipisha. Mimi ni vibe na patience.
Okay.
Unaona? Patience yani kwa sababu hata watoto nishaifanya collab nao. So niko na collab ni mingi. So unakuta si lazima pia akili yangu ifikirie vitu.
Kweli.
So lazima mtu anakuambia haina noma huku kwa nini?
Ah,
Unaona, juu pia tu ukinipea time akili yangu itakuwa na nafikiria kitu poa.
kweli.
But ukiharakisha haitatoka poa.
Ah, okay.
Itakuwa tu basic.
Wewe unatafutwa na watu wengi sana na umetafutwa na wasanii wengi sana wakubwa kwa wadogo kama nilivyosema. Je, wewe kuna msanii ambaye unamtafuta unatamani sana kufanya naye kazi?
Kenya.
Popote.
Okay, nimekuwa
Kenya, tuanzie Kenya.
tuanzie Kenya. Unajua mimi nikiwa nimeimba kama kila mtu.
Lakini nani ambaye unatisa, yani given a chance Kenya, nani ambaye ungependa mkae mfanye?
Hata kurudia ama
Hata kama yani bora ni msanii ambaye ama ambaye haujafanya naye na unamtafuta.
ambaye sijafanya naye, sijui kama watu wanamjua. Kuna huyu jamaa fulani alikuwa kwa ile group inaitwa Black Duo. Alikuwa anaitwa Judge. Na hata juzi ndo nilipata namba yake, Mwafrika alinisaidia na namba yake.
Ulikuwa unamtafuta.
Yani wewe sasa nimempenda tangu nikuwa shule yani.
Ah.
Na niliambiwa bado anafanya muziki yani. Unajua kuna watu kama hao Judge.
Aha.
Pia napenda sana Juma Nature. Juma Nature alini approach lakini nilikuwa napitia vitu hapo.
Aha.
Najaribu kuongelea na yeye. Juma Nature pia nampenda sana.
Aha.
Sasa nini? Nipatie nini ndio nisiende kila mahali.
Nyashinski, ushaifikiria kufanya kazi na Nyash? Kwa sababu he's doing well ni msanii ambaye anakubalika na watu wengi. Wewe ushafikiria kufanya naye kazi?
Ile kukua najua ni mkali na respect art yake. But sasa kuna aje cross mind yangu ati but inaweza kuwa kali nikifikiria about it yani, unaona? Kwa sababu na feel ni kama tuko tofauti.
Oh.
Naona kama ni
Yeye anaimba anachana pia.
inaweza kuwa fiti.
Ah.
Ule mtu nilikuwa nafikiria about ni Khaligraph, tulifanya doba na yeye.
Ah.
Na tulikuwa tunaongea kufanya ingine saa kama ya ka story hivi.
Aha. Ah.
Lakini inaweza kuwa kali. Umeisema ndo nini unajua sasa na
Yeah. Nyashinski, I have a feeling like Mejja Nyashinski inaweza kuwa huyu ni jamaa ambaye mnaongeaga Nyashinski.
Imagine Nyash venye alikuja tuta kabla anini, kabla a release music.
From US.
Yeah. Sa alikuja kwa studio yetu ya The Council. Hiyo time manze tulikuwa tunashinda sana pamoja. Yaani watu wajui. But sio time ndo alikuwa anajaribu alikuwa anaangalia venye kuko. Alikuwa tu ametoa ile muziki yake ya hapana.
Aminia. Ah.
Alikuwa ametoa
Ile ya Mungu pekee.
ile anasema maneno ya kukatenrizia Nigeria nini.
Eh.
Hiyo ngoma alikuwa ametoa. Na leo nakumbuka alikuwa anakuja sana studio tunachill hapo mimi MID Styles. So nimeinteract na yeye, but sisi ati ni kama si upigania simu ama sasa kuongea uongo.
Oh.
But tukipatana tutapiga story mbaya.
Aha. I feel like inaweza kuwa vibe.
Yeah.
Anyway, unamalizia labda kwa kuambiaje mafans?
Nataka kuambia manzee nawapenda sana yani, na shukrani kwa support hiyo miaka yote. Na manzee najua vile maisha iko saizi, don't give up yani. In every dark cloud there's a silver lining. Manzee nafanyia mwenzako vile ungetaka kufanyiwa yani. Na pia manzee naona kama sana sana Nairobi hakuna marafiki wa ukweli.
Oh.
Tafadhali tukue marafiki. Usikuwe rafiki ya mtu kwa sababu unahitaji kitu kutoka kwake. Kuwa rafiki ya mtu juu ni mtu mzuri, mtu ako na utu yani.
True.
Na kama wewe ni rafiki, si lazima ikuwe tu ni sherehe ama nini. Unafaa manze unapiga best yako unajua, mzee unaendeleaje? Unapiga asali.
Who is your best friend, by the way? Nani yule best yako ambaye ni unajikuta most of the time unapiga naye story?
Hey, mimi niko na wase kadhaa. Wale wase na confide now. Wale wase like nikiwa na stress na nini, mtu wa kwanza ni Clemo.
Ehe.
Clemo anakuwaga ina sako yangu. Kitu fulani najua DJ Tibbs. Tibbs anataka nirudi msikitini kila siku lazima meze Ijumaa.
Oh, akwambia eh.
Tibbs manze ni mtu fulani anapenda sana kuni akiona nimefanya nini ananipigia simu huko nyuma tunaongea mas.
Oh, wewe unaenda msikitini lakini when was the last time ulienda? Wewe unaenda msikitini ama unaenda kanisani?
Naenda msikitini lakini si kusema mimi ni perfect yani unajua.
Eh.
Tibbs lakini ananinyorosha vizuri.
Umeacha ulikuwa kwenda kutoa ibada.
So na nasema niko na watu kadhaa, nini manager wangu pia unajua of course huyo lazima ajue vitu mingi sana za ndani.
Eh. Okay. True, true.
Manze. Hope sijasahau watu kadhaa hapo hivyo.
Mwanamke, hujataja hata mwanamke mmoja bwana ambaye una confide naye? Kama hakuna.
Sasa Shiko manager wangu, sisema ati Shiko manager wangu.
Oh. Ah, Shiko, Shiko, Shiko. Ah, Shiko. Ah.
Lakini sasa ule wa muhimu sana ni mamangu.
Ah, okay.
Kwa sababu anakuambia vile iko.
Aha. Ushapata mchumba wa kutuliza sasa hivi?
Wacha niseme saizi nakumbuka nilikuwa ni, wacha tuseme chwani chwani.
Uko 50-50. Lakini yuko.
Oh, unajua kwa nini?
Eh.
Kwa sababu wacha tuseme saizi umenikuja kuni interview sasa leo tuko kuna nini?
Eh.
Barabara kidogo iko na potholes.
Oh.
So unajua anaweza sema hivyo alafu kesho aniambie.
Imeisha. Kwani mara nyingi
Kesho aniambie ameenda niingie Murram Road.
akileta mkikosana kwani ni kwa sababu ya nini? Kwamba uko busy sana na kazi au?
Tu wanakuona. Hapana, mimi ni binadamu kama binadamu wengine tu. Ile tu watu wanapitia kwa manyumba zao ni hivyo tu.
The same.
Unajua pia lazima uelewe. Yaani so many things.
Okay. Anyway, ladies and gentlemen, ndio hivyo basi. Mejja, muombee Mejja. Kikubwa zaidi ambacho leo tumekuja kufanya hapa ni kuweza kufahamisha tu kwamba Mejja anapitia hiyo hali, lakini naamini Mwenyezi Mungu kwa imani na maombi yako atakuwa sawa. So keep praying for Mejja. He's coming.
Manze, na pia nataka kusema tu asante sana vile umekaa umefanya, at least nimesikia.
Karibu.
Unajua ile unasikia umelegea kidogo, unasikia fiti. Manze.
Nimefurahi.
Check on your friends, yani you never know mtu anapitia nini.
True.
Na saa zingine tu ni your phone call tu mtu ana need akuwe na psych.
Amen.
Bless up.
Salute.
Si need kujiintroduce, kila mtu anajua mimi ni Willy MT.